Agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. All protocols observed. Familia za watoto wetu ambayo wametuacha, viongozi wote tukiongozwa na His Excellency the Deputy Governor, Mheshimiwa wetu Madam Kathambi, Mheshimiwa Wanjoro, viongozi wa kanisa. Mimi naitwa Beatrice Nyawira, ni former MCA na pia nilikuwa ninafanya kama political advisor wa His Excellency Lee Kinyanjui ambaye sasa ni waziri wa trade. Nimekuja hapa siku ya leo ili kuweza kuleta rambirambi zangu na pia rambirambi za waziri. Tuseme pole sana kwa jamii, na kile ningetaka kusema, kuna mengi tunaweza kusema tukisema pole pole pole, lakini familia kwa wakati huu ni ngumu sana hata kushika. Kile ningetaka kuomba viongozi waheshimiwa ambao tuko hapa na pia viongozi kama Mama Kathambi na Deputy Governor na wale wengine ambao wako hapa. Shule ambayo imekuwa affected hapa na tumeona pia headmaster na walimu wakiwa wako na huzuni sana, wanahitaji kuletewa counselors ili hawa watoto waweze kutolewa katika hili jambo ama trauma ambayo imewashika. Hata hawa ambao ni wa familia pia, tukitoka hapa tumesema tutawaombea, lakini pia tulete counselors. Kile kingine ambacho nitasema, na ni kwa viongozi mimi nitasema, ni kwamba ni vizuri tukue na kitu ambacho kinaitwa disaster preparedness. Hili ni jambo ambalo limefanyika na linaweza kurudi. Na ni vizuri ambapo tunaweza kusaidia kufunza watoto wetu katika mashule. Kuna mambo kama swimming ambayo mtoto akianguka katika dam kama hii anaweza kujifunza kuswim, anaweza kutoka. Tumeona hata upande wa Ndarugo, mheshimiwa, kuna wakati mwingine niliona Ndarugo kuna watu wetu walienda na wakaanguka pale. Lakini tukifunzwa kufanya swimming, si tutaweza kujisaidia? Kuna pia mambo kama ya hiyo disaster preparedness ambayo ninasema ni mambo ambayo tunaita life skills ambayo inaweza funzwa katika mashule. Na ninasema hivyo kwa sababu kama hatutafunza watoto wetu hata mambo ya kujiprepare, mambo ya moto, kama ni wakati kama huu wa mvua, wengine wanaenda kujikinga katika miti. Wakati tunajifunza life skills, tutaweza kuwa tukisaidia. Kwa hivyo tunaomba mheshimiwa, tuwekee pesa katika mashule, tulete ni account. Yote ni account. Kwa hivyo mheshimiwa Deputy Governor, hii tunaomba ili watoto wetu tusikujange tu kulia wakati jambo limefanyika, pia tuweze kuwa tumejiprepare. Otherwise nimesema pole sana na ninarudi kwetu Molo nikisema pole sana na nimewawakilisha hapa. Asante.
Thank you so much.
Mankind. Akapea tena a lot of blessing, akili yenye iko juu kwa yale yote wanyama wengine. Maajabu ni kwamba hata ukitembea kwa barabara utakuwa unaona hata barabara imewekwa rangi kwa mwenye ako na akili, hata inawekwa pambari kando kando, asipite, asipate accident, na ni mtu mwenye ako na akili. Hakuna mwenye akikaa hapa haelewi ya maana ya amani. Ni vile tu kila mtu tena anajua kwamba atakufa, na mapasta akihubiria hawa sijui inakuwa namna gani. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, nataka niimise hivi, kuna vitu mingi itakuwa inavunja amani kwa mtu. Kwanza, usipofanya kazi utakosa mahitaji ya maisha yako, inaanza kutesa akili yako, hautakuwa na amani. Na wenye fitina dunia hii ni wengi, wenye kupeleka uongo.
Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Hamjambo, nisalimieni namna hii, nisalimieni namna hii, pande hiyo, pande hiyo. Basi mimi ndiye ninaitwa Assumpta Wangui wa Muiruri. Hivyo Assumpta Wangui wa Muiruri. Ninajua mumeniona kwenye runinga kila mahali. Kwa Kwa sababu nimesikia Mwaura akijaribu kusema mimi ndio dawa ya mtu fulani pale. Kwa kweli ni dawa hii. Na mimi wakati Kenya mzima kila mtu alinyamaza, watu wote wakakimya, wakajiangalilia runinga wakitaka kujua na kuona matokeo. Nikakasirika, nikatoka nikiwa mama, nikasema kufa makanga, kufa dereva, kwani iko nini? Kwani iko nini? Na sitaki kuongea siasa. Nimekuwa hapa Rare wiki hii kwa sababu nilianzia huko kwa kina Pita, nikakuja kwa hiyo boma nyingine, na nikakuja kwa kina John wa Shosho, tukaomboleza. Kwa hivyo siku ya leo nimekuja pia kuongezea rabirabi zangu kwa jamii na jamaa. Na kwa sababu mimi ni mama na ninasikiaga nimechunwa wakati watoto wetu wako na jambo, hata leo tukitoka hapa bado nitatembea, nitaanzia pale nilianza, nione wakimalizia, na hiyo ingine ya pili nione wakimalizia, na ya tatu. Sitaki kuongea siasa, lakini wakati wa siasa ukifika, kwa sababu sio saa hii, mimi ndio nitakaye kalia kiti ya Mama County. Assumpta Wangui wa Muiruri.
Tusalamiane kwa hewa hivi kwa ajili siwezi kusalamia kila mmoja wenyu. Kama vile mmeambiwa, majina yangu ni Joel Maina Kairo. Nilikuwa spika wenyu hapa Nakuru County na pia hapo awali nilikuwa waziri wa barabara. Kwanza nitoe rambirambi zangu kwa familia kwa kuwapoteza vijana wetu wadogo. Ni jambo la kuhuzunisha kama vile wenzangu wametangulia wamesema, kuwapoteza these very promising young souls. Lakini ningeomba pia, manake namuona governor yuko hapa, deputy governor yuko hapa, with all protocols observed. Tafadhali dam zetu zote tujaribu tuweke ua, tu fence hizi dams, zile mnazochimba na zile ambazo zimechimbwa, so that we also try to avoid this kind of loss. Mimi sitaki kuongea mengi leo. Kama mjuavyo, vile mmesikia Assumpta amesema hapa, mimi ni yule Kairo ambaye ni wa mapambano. Nilianza kuwaambia bei ya maisha ishuke chini, nikakamatwa nikawekwa kule korokoroni. Sasa Gen Z walirudi wakachukua hiyo kazi, ndio maana Gen Z mko? Mko? Ndio maana unaona sasa nimeretire kidogo kwa hiyo kazi. Ya pili, Wanjohi tulifanya naye kazi kama MCA. Mheshimiwa wetu Gadhambi pia tumefanya naye kazi kwa karibu sana. Na nyinyi wote ni marafiki zangu. Lakini wacha niseme mimi nimekuja hapa Njoro, nimeona kazi umejaribu kufanya. Na kama unaenda kuretire, kama utawachia huyo, pia yeye anajua ni mchapa kazi. Kwa hivyo mimi hapo niko neutral. Na wahitaji nyinyi wote. Nikimalizia niseme tuko hapa shuleni na mchungaji amesema vizuri sana. We must inspire hawa watoto wetu ndio waweze kuenda juu. I believe hawa watoto wetu wangetaka kuwa speakers in the future. Watoto wetu mngetaka kuwa speakers? Si mngetaka kuwa speakers? So nataka niwaambie kitu moja. No dream is limited when God is above all. Sasa kila ambacho mnataka muombe na mtapata. Sawa? Nikimalizia, pia mimi niko na dream. Sema I have a dream. I have a dream and a big dream. Mimi niko na dream ya kuwa gavana wenyu hapa Nakuru County. And as many as that opinion say aye. And as many as that opinion say nay. The ayes have it. God bless you.
Aya, thank you so much. Asante sana. Basi kuna
Kanisa la Yesu Kristo ambao mnaongoza ibada ya siku ya leo, familia ya rafiki zangu DK na Chris ni marafiki zetu sana. Mimi nimekuja hapa kwanza kwa sababu mimi ni mzazi, watoto wangu ni wa hii miaka. Kwa hivyo la msingi mimi nimekuja kusimama na hizi familia na niwaambie familia zetu, Mungu ndiye anajua mambo ya afya na kifo ni mambo ya Mungu. It is painful. Tunaona ofisi mzima hapa ya administration iko hapa ya elimu because of the gravity of this matter. Please take from me my deepest condolences familia kwa kupoteza watoto wetu. Hawa si watoto wenyu tu, ni watoto wetu kwa sababu wangu wako kwa hiyo umri. Ya pili, kwa sababu ya wasaa na watu wanaenda mazishi, mimi nitasema tu neno moja. Mimi naitwa Dr. Peter Mbae. Mimi nimefanya kazi na serikali ya kwanza ya Kinuthia Mbugua.
Nimefanya kazi kama MCA wa Kabazi huko Subukia. Sisi ni sisi tulienda after mlipiga kura, tukafuata kura Nairobi, tusifanyishe kazi zile kura huko, kikaumana, kikakuwa ngumu, kikashindikana. Siku ile niliona Rigathi Gachagua ametimuliwa, nikajua ni mimi next, nikajua kwenda ni kwenda, kiora ruga ibere ibere. Mimi ninaomba kiti ya Senate. Nimekuwa kwa county miaka 10, kuna kitu tunajua huko Nairobi. Ninajua ya kwamba nitawasimamia. Mimi niko na nia, niko na sababu na niko na uwezo. Mutigaconoka na mutikerira thiini wa Jesu Kristo mwathani witũ, ugai amen.